Tukisonga mbele ni kuwa onyo kali imetolewa kwa wale wanaoiba dawa za serikali kaunti ya Kakamega na kuuzia wananchi katika maduka yao na vituo vya binafsi. Tazama.
Akizungumza katika uwanja wa Bukhungu baada ya kuzindua dawa za kima cha shilingi milioni 240, Gavana Barasa amewataka wananchi kushirikiana na serikali yake kufichua wahusika ili hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Vile vile, Barasa amesema kuwa wameweka mikakati tosha ya kuzuia wizi huo, huku akisema kuwa yeyote atakayepatikana akihusika kwa wizi atabeba msalaba wake mwenyewe.
We have bought drugs zote including antibiotics. We have not just bought drugs ambazo ni Panadol peke yake, because you cannot spend 240 million on Panadols. So mimi, I want to assure you that this is going to be the norm. After every 3 months, we shall be flagging off drugs kwenda hospitali zetu. Hizi madawa tumenunua from KEMSA because that is our bulk supplier of drugs and non-farms, and this is going to be a quarterly ritual so that wagonjwa wetu waweze kupata madawa in our hospitals.
Na wakati huo huo, Gavana Barasa amewataka wananchi kutumia zahanati za mashinani kwa magonjwa madogo madogo ili kupunguza msongamano katika hospitali rufaa ya Kakamega, akihoji kuwa wameweka mikakati tosha ya kuhudumia wananchi mashinani.
Surveillance, because we must seal all the loopholes, and anybody who is going to refer a patient to go and buy drugs in a local clinic, and then we find those drugs are actually drugs that have been supplied in the hospitals, definitely we are going to take very serious disciplinary action. And if he's one of our health officers, definitely we are going to take a stand disciplinary action, including dismissal, because this is an area that I'm very passionate about and very serious in terms of just addressing the integrity and governance issues.
Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.